Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys and I hope you are also good. Na hope kila mtu ako poa mahali popote alipo. And guys, kama venye tumeona Senior Dave ameandika that 200K zimeibiwa na tumeona huyu pasta mwenye wanaendanga na Pastor Elijah wamekuja kuleta ripoti kuwa pesa imeibiwa. Na mimi si believe that hiyo pesa imeibiwa, kitu ya kwanza, na swali ni hii pesa ilikuwa imeshatoka kwa kanisa wakiwa kwa njia wakileta ama aje? Sababu wanasema waliatakiwa, wanasema waliatakiwa na pesa ikaenda, na wanasema waliatakiwa na watu wenye wako na mapanga, lakini hawajakwaruzwa mahali popote. So kama walikuwa wameshatoka na hiyo pesa kwa kanisa, kitu ya kwanza nitablame Pastor Elijah na sitamblame sana, sababu hapa mjue tunapigana vita ya kiroho. Sababu kama ilikuwa imeshatolewa kwa kanisa, mbona hawa wakatumwa? Kitu ingine, kama walitumwa, kunaweza leta confusion ikiwa imetengenezwa na wale waganga, hii pesa itumwe hawa na manene zinaitwa aje, hizi miungu zao zitumwe zikuje ziwa kidnap, ndio zikuje ziwa attack, ndio hiyo pesa iweze kuchukuliwa. Okay, kitu ya pili, kama hiyo pesa ilipotelea kwa kanisa, wale wenye walikuwa wanahamisha vitu lazima ikuwe waliona hizo pesa, lakini wamechukua ile pesa wakaeka wakifikiria haitajulikana, lakini pia si wa blame vile sana, sababu labda ni washirika wenye hawawezi imba kanisani. Okay, kitu ya tatu, na hii ya tatu inaweza kuwa ndio kitu ya kwanza, huyu Ngoko Wangole usiku alikuwa kwa Senior Dave na akaambiwa pesa iko kanisani na pasta akapigiwa akiwa hapo. Ngoko Wangole akaambiwa aendee pesa kanisani, akakataa. According to my thinking, anaweza kuwa alituma misimu yake kwa kanisa iende ichukue ile pesa, na sasa wamejileta tena kwa Senior Dave kama sio wao walichukua pesa kufanya nini? Kudai pesa ingine. So hii pesa inaweza kuwa imeshachukuliwa na mizimu ya hawa watu hawa waganga hawa. Okay, kitu ingine, hii pesa haijapotea, haiwezi kuwa imepotea sababu pia huyu Ngoko Wangule huyu ako na hizo nguvu za mizimu kutuma watu waonekane kama ni wezi, wachukue ile pesa na wakae nayo, sababu bado kuna mission anataka kutimiza. Ukumbuke huyu Ngoko Wangule si sahi ameanza ati kuhapa sababu ya Anita Dave. Kitambo alikuwa amesema atachukua Anita Dave na atachukua gari. Saa hii umesikia amesema atachukua Anita Dave na atachukua Cynthia. Na hiyo kitu niliongelelea kwa the previous video. Nikasema Dave ajichunge sana sababu sasa hawa watu wanaweza kuja wachukue Anita Dave ndio wadai pesa ingine. So hii pesa kuna high probability ya kukuwa ni wao wamechukua hii pesa na mizimu yao bila kujulikana, ndio sasa warudi wachukue Anita Dave, ndio Dave atoe pesa ingine. Hawa watu wameona place ya kukujia pesa. Hawa watu wameona place ya kukujia pesa and guys, I'm sorry to say so. Afadhali hii mambo na 200 haingepelekwa venye ilipelekwa. And so hapa Riaga anafaa kuingililia aseme hii pesa iliibiwa aje, hii pesa ilichukuliwa aje, sababu hii deal ya 200 pesa kupelekwa kanisani bado ni wao walikuja nayo. Kitu ingine mimi inanishtua guys ni huyu director, hata yeye ameanza kutumika na ile nguvu yenye inatumika na akina Riaga, and I don't know why guys, I'm doubting. Sijui kwa nini nashuku hiyo nguvu, sijui kwa nini siamini hiyo nguvu vile, siamini vile, sioni kama ni straight powers, sioni. Mi najua nguvu ya Mungu inashukianga mutu ukiwa kwa maombi, either uko kwa maombi ama uko kwa worship. Hiyo ndio ile nguvu ya Mungu ya Mwenyezi Mungu hapo inaweza shuka. Lakini hii yenye hadi inaendanisha na vyenye waganga wanataka, sauti inakuja kusema juu mganga amesema atachukua bibi ya senior. Hiyo sauti nayo inakuja inaambia Senior Dave atimize, eh? Atimize ati Anita Dave ataenda, hmm?
Na kunasemekana ni sauti kama ile ya wale malaika watatu. Guys, if you are a true believer of Christ, think and think twice. Acheni tufikirie sana. Nyakati za mwisho kutakuja watu watajifanya wao ndio Mungu, watajifanya kuwa wao ni malaika wa Mungu, lakini hawatakuwa. Guys, tuko nyakati za mwisho, watu waombe. Nandi huyo huyo director, acha aingie deep kwa maombi, aambie Mungu kama hii power inamkujia, hii sauti inatoka kwake, ni sawa, acha ifanye kazi, lakini kama haitoki kwake, kama kabisa kabisa haitoki kwa Mungu, haimwelekezi ni Mungu, Mungu aiondoe, sababu there is no way nguvu ya Mungu itaendanisha na venye shetani anataka. Nguvu ya Mungu itakuja kujaribu kupigana na shetani, na hata kama Senior Dave anafaa kupeana hiyo nini, hiyo pesa, nguvu za Mungu zingeweza kupigana na hao wachawi hao, naambiwe pesa aipeane peacefully, lakini si kuendana kulingana na matakwa ya shetani. Guys, afadhali najua mtani attack, lakini hii sauti hii na doubt sana, na Mungu tu atupe ufunuo tuweze kujua tuna deal na akina nani. Sababu mi najua sauti ya Mungu na wale ambao wanaomcha Mungu vizuri, Mungu anakuja, the spirit of God comes to help us to fight the devil. Haikujangi ku abide na shetani. There is no way shetani atasema ataniua na ataniua kwa ile njia isiyofaa, na yeye malaika wa Mungu ashuke aseme ndiyo shetani atakuua. Malaika wa Mungu atashuka kunisaidia kupigana ile vita kiroho, atashuka kuweza kupigana na shetani. Asiweze kuniguza ama akuje aniambie fuata njia hii na hii na hii, na ukue sana muombaji ama upigane hii vita kihivi, lakini si kukuja kupiga muhuri kuwa shetani atakumaliza. Mi sijawahi sikia, mimi sijawahi sikia guys, sijawahi sikia. Cheni tuongee ukweli. So nashindwa hizi nguvu zinashukia kila mtu, hizi nguvu zinatoka wapi? Hizi nguvu ni gani? Mungu atupe ufunuo ndio tuweze kuamini. Mimi hii siamini guys, hii siamini. Hii sauti yenye inashuka hii ati inasemekana ni malaika hii. Mungu shuka utujulishe. Mungu hapa ni Mungu ashuke, lakini I don't. Senior Dave, pray. Pray for your wife. Enda, si umejua siri. Enda umshike hivi uombe na useme shetani hana nguvu wala mamlaka. Yes, enda umshike, pray. Hata kama ni kulala kwa maombi, laleni kwa maombi mkiomba. Msiogope. Tunaambiangwa we have the power. We have the power to destroy all the evil altars. Tuko na nguvu za kuzikanyanga. Mungu alitupea nguvu na uwezo wa kuzikanyanga. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu tu. Kwa nini miungu ikuje kukutisha wewe kama a true believer of Christ? Hizi ni miungu, hawa wachawi hizi ni miungu. Hawa ni watu vizuri, anasema yeye anapatikananga makaburini. Jana alisema akasema amuwezi muua not unless mukaushe hiyo bahari. Nguvu zake zinatoka kwa maji. Hiyo ni miungu. Acha Mungu ajidhihirishe kwa maisha yako Senior Dave, kwa maisha ya Anita Dave and Senior Dave. Call this, sikia DCI, call Pastor Elijah. Mwambie Pastor Joshua, mwambie akueleze namna ya kufanya kwa ofisi yako. Sababu sijui kwa nini hajafanya venye anafaa kufanya, ndio hii ofisi yako iache kukujua na hao wachawi. Fight, pigana hii vita na Mungu. Hata saa hii usihitaji hadi usaidizi wa kutoka na huko. Ita pastors waombee ofisi yako na wewe uombewe. Achana na hizi ati unafuata hivi unafuata hivi, utajipoteza wewe mwenyewe Senior Dave, utajipoteza. Mimi sasa nimeanza kudoubt hizi sauti hizi.
This is not a voice of God. This is not a voice of God. Nimekataa guys. Nimekataa. Hii nimekataa guys. And guys, let continue praying na tusichoke kuomba. Guys, ombeni, tusichoke kuomba. Tuombeeni Anita Dave, tuombeeni Senior Dave. They need prayers. These people need prayers. Na tunajua Mungu hataweza. By tomorrow morning Mungu atapigana hiyo vita. So guys, we continue praying for them and God is going to do marvelous. Thank you guys for those who are watching my videos. We continue doing so. I love you so much guys. I love you. Nawapenda sana guys. We meet to the next video. Na usikose kuomba.